Mmeziona hizi nyumba hizi? Mmeziona hizi kuta zilizosimama? Humu majumbani kuna mizigo mizito mizito haibebeki, lakini watu wanakaa wanazungumza, mambo yanaisha. Ni heshima ya ndoa.
Wewe mume wangu, kwani mimi na tumegombana? Wewe umetoka asubuhi tumeongea vizuri tu, unaniaga naenda kazini na mimi nakuitikia ndio.
Mke wangu, yaani hata kama kuna changamoto yoyote mimi na wewe tumekosana, huyu hapa ni dada yetu, sawa, shemeji yangu. Tatizo lolote anatakiwa tuje tulisolve hapa, sawa?
Wewe sema tu umetaka kumsumbua huyu mama wa watu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe nakuona kama mjanja mjanja wewe, maana mimi hata siwaelewi.
Bana dada huyu kaja kusumbua tuna mapresha yake. Mimi sina shida yoyote, na kama ikitokea tuna shida basi tutaenda nyumbani kuyaongea. Sidhani kama kuna kitu kikubwa mpaka aje akushirikishe na wewe. Kwanza mimi imenitoa huko yani hai hai, nimetoka na mapresha, najua huko kuna shida gani sijui. Eti dada, acha sisi twenzetu. Pia tuondoke. Au wewe bado upo?
Hapana, nahitaji kwenda nyumbani mwenyewe, nataka nikapumzike.
Dada bwana, kwa heri bwana, tuondoke bwana. Kwa nini?
Ah, karibuni, nawatakia kila la heri katika ndoa yenu.
Shem, ah, sawa.
Haya.
Ah, karibu shemeji yangu, karibu sana. Kubwa ya Musa.
Sasa hapa sikia. Mimi leo nilikuwa na safari zangu naelekea huko. Kwa hiyo ulisema unaenda nyumbani kupumzika, si ndio?
Lakini mke wangu, angalia hata muda wenyewe. Sasa tungeenda wote nyumbani.
Samahani, shika funguo yako hiyo. Tutaonana baada ya kutoka ninakoenda. Mwanaume atakuomba nafasi ya kukaa karibu yako. Ukimpa hiyo nafasi atakukumbatia. Akikukumbatia atakubana, na akikubana utakosa nafasi ya kupumua vizuri. Hapo utaanza kuishi kwa hofu ya kifo.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi. Oh, mimi, ah, mimi, mimi, oh. Anataka niteke kwa visa visa na vishawishi vingi, mke wangu nyumbani patashika, hapo ndo anafosi ashinde, anafosi ashinde, ashinde, anafosi ashinde. Anang'ang'ana nipe analalamika, shemeji anataka vingi, so kama siwezi naogopa, ausome umeumbwa na haya, umeumbwa na haya, uso umeumbwa na haya, umeumbwa na haya, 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 haya.
Haya ni makosa yangu. Mke wangu hakuwa na matendo haya kabla. Sasa jamani, hata kama nimekosea, lakini hapaswi kunisahisha kwa kufanya makosa kama nilofanya mimi. Hii sio sawa, au ndio ubaya ubwela jamani? Ah!
Mbona unatibu tibu tibu, unaharibu mpango wangu. Mbona unachimbua chimbu chimbu, wataka kuivunja ndoa yangu. Awe ndoa yangu, usivunje ndoa yangu wewe, ndoa yangu naipenda mimi ndoa yangu.
Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Mume wangu, si nilikuwaga toka jioni kuwa natoka na nitarudi usiku. Unahisi ulichokifanya ni kitu sahihi au unatumia mabavu yako kama mwanaume, si ndio? Unahisi ulichokifanya ni sahihi? Nimefanya kosa gani mpaka unipige kibao? Aliyakuwa wewe unafanya makosa mangapi? Kuna anayekuadhibu?
Sherin, tambua mimi ni mmeo, wewe ni mke wangu tena wa ndoa. Hata kama unakosea napaswa mimi kukuadhibu, sio kama hivyo unavyofikiria wewe ama unavyofanya.
Aha, unanifananisha mimi na tabia zako, si ndio? Unahisi yale unayoyafanya wewe na mimi ndio nitakayoyafanya, si ndio? Katika siku ulionikosea, umenikosea sana. Hakuna siku ambayo umenikosea kama leo. Unajua kuwa nimekuchoka. Yaani nimekuchoka wewe mwanaume.
Nataka sema ukweli wa moyo wangu, usinitenge, miso tapeli wa mapenzi mamayo. Nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mi sio mgeni wa mapenzi mwenzio. Hey, penzi umelishusha thamani, ukalitupa mazima, umewasha moto mwilini, ona kwa ndani wanchoma. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu piripiri. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho Ningelijadili. Umeshupana shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza, e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu, oh. Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelikadiri. Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili.
Vipi, kulikoni jirani? Mbona hivyo? Shoga yangu, jana huku kwako nasikia kelele. Kulikuwa kuna tatizo gani? Au umegombana na mmeo?
Shoga yangu wewe upitwi wewe. Hivi unalalaga kweli? Sio kweli. Mimi jana na mume wangu tulikuwa tuna vichangamoto vyetu vidogo vidogo, tukawa tunabishana bishana. Hatuna tatizo lolote. Wewe kuna kitu gani ulichokisikia ndani kwangu jana usiku?
Unanificha shoga yangu, niambie. Mimi nasikia kelele, niambie.
Kiukweli hakuna tatizo lolote kama nilivyokuambia shoga yangu. Ilikuwa ni changamoto ndogo ndogo za kifamilia ndo zilipelekea tukawa tunabishana bishana hapa. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida.
Ila kwa kile nilichokisikia jana, nadhani kabisa utakuwa mpo sawa, utakuwa una shida wewe na mmeo.
Sasa nikufiche nipate nini shoga yangu? Kiukweli hatuna tatizo mimi na mume wangu. Wewe kama umesikia utakuwa umesikia vibaya. Lakini tulikuwa tunalumbana, yaani malumbano ya kawaida sana.
Niambie bana, usinifiche.
Hamna, sasa kumekuwa na tatizo shoga yangu, wewe udugu wangu kabisa, tunashinda wote hapa, tunapika, tunafanya kila kitu. Sasa nikufiche nini jamani? Eh?
Samahani sana shemeji, endapo kama naongea labda nitakuwa nakukwaza ama nakukosea.
Bila samani.
Kiukweli jana baada ya kutoka hapa, wakati naenda nyumbani tulipishana Kiswahili na mwenzangu, kiukweli imekuwa tafalani. Shemeji, nimekuja hapa ili mradi uniombee samahani kwa mwenzangu.
Tamaa. Samahani nini tena? Jua na si mmetoka hapa mnaelewana, mnaongozana, kuna tatizo gani? Hakuna shida yoyote, mnatoka hapa mnacheka, mimi nawaona. Leo tena unakuja kuniambia nikuombe msamaha. Msamaha nini?
Kiukweli shemeji, baada ya kutoka hapa tulivyofika nyumbani tumepishana kauli, kwa hiyo imetokea mimi nimempiga mwenzangu.
Umempiga?